Uombee ndugu yangu, ako na roho ya usherati. Alafu
Hata unashindwa kuongea hiyo kitu.
Hapana, sishindi kuongea.
Ha?
Ndugu yangu mwenye nafata sahii ako na kesi, anatafutwa na maaskari.
Kwa nini? Kwa nini?
Sijui anakuanga na urafiki na bibi ya ndugu yangu mwingine. Sasa huwa wanatumiana mapicha za
Bwana?
sijui nieleze aje. Huyu bibi ya ndugu yangu alipiga picha ya uchi wake akatumia ndugu yangu.
Bibi ya ndugu yako alipiga picha akatumia nani?
Eh, ndugu yangu mwenye nafata.
Bibi ya ndugu ya bwanako,
Sasa nimerudi nyumbani.
bibi ya ndugu yako amepiga picha akatumia ndugu yako mwingine.
Eh. Sasa naona ndugu ya babangu mkubwa, sasa kijana wake, bibi yake.
Oh, ni makasins.
Eh, makazins.
Lakini si usherati iko nyumbani kwenu.
Sana.
So nianze na nani? Mimi naanza na mimi mwenyewe nimepata hapa.
Si mimi ndio unaanza na yeye. Alafu
Siwache hao watu wa gold, kwani gold inapata si mutazibwa na mchanga nyote.
si nimeacha, nimedelete na
Ha?
alafu pastor, huyu ndugu yangu sijui venye walikosana, akaenda akaposti ile uchi wa bibi ya ndugu yangu Facebook. Sasa kutoka hapo venye huyu bibi aliona akaenda police station. Sasa hiyo hata sielewi. Sasa huyu ndugu yangu anatafuta.
Nani aliposti hiyo picha? Si huyo bibi
Si huyu bibi alipiga akamtumia.
akamtumia na kijana akaweka kwa Facebook.
Akamwambia eti Sasa walikosana.
Sasa analia nini? Analia nini?
Anamwambia eti kama hamtaki atumie wanaume wengine wamtamani.
Nauliza, nani alienda kwa polisi?
Eh, huyu bibi sasa.
Nani alituma picha kule? Si huyo bibi?
Eh,
Sasa analia nini? Hiyo ni kesi ambayo inanishinda mtu. Si yule atakuuliza ni uchi wako ama si uchi wako? Si utasema ni yako. Nilipata wapi?
alitumiwa na huyu mama.
Na nani? Sasa hiyo kesi inashinda huyo kijana. Sio ni private part ya mtu, si ndio? Na unaona kwa Facebook mtu ametuma, kama ni yako amepataje? Na atakana uifunike, si wewe ndio ulipeana? Na kama hukupiga picha ukamtumania, basi ulimuonyesha wewe. Hiyo kesi dakika ngapi? Nimeruka dakika ngapi? Haifungi mtu. Kuanzia kwako ninawatandika hapa na maombi, huyo usherati iishe kwenu. Mwanangu utateseka. Hey, ingewezekana hata saa hii ungerudi nyumbani saa hii baada ya ibada, uingie kwa nyumba yako, usahau yote unayosikia, uanze kupika kwa nyumba yako. Hawa watoto utawahangaisha, wananisikia nikiongea, lakini usililie mtu. Ni barabara uliyopenda peke yako. Leo hii kwa damu ya Yesu Kristo kila mmoja aoshwe na kukombolewe kwa jina la Yesu Kristo.